Mpenzi mtazamaji, karibu katika makala hii fupi inayozungumzia harakati za taasisi ya kampeni ya Ishi na Ndoto Yako ambayo imeamua kujikita katika kusaidia jamii katika changamoto mbalimbali za kujikwamua na kufikia malengo waliojipangia, ambapo hivi karibuni ilishiriki katika maadhimisho ya siku ya mtoto Afrika na kumwalika mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Unguja Idrisa Kitwana Mustafa katika hafla ya ugawaji wa zawadi kwa wanafunzi wa skuli 4 za wilaya Mjini, ambapo mkuu wa mkoa akawataka wanafunzi kutambua kuwa jambo la kwanza ambalo wanapaswa kuzingatia ni kusoma kwa bidii, na ili ufanikishe ndoto yako katika elimu lazima uamue kuachana na mambo mengine yasiyo na mnasaba na elimu. Hafla iliyofanyika katika bustani ya Botanic iliyopo Kilimani, mkoa Mjini Magharibi Unguja, maarufu Priz.
Kusoma kunahitaji uache mengine yote. You have to be very committed. Lazima uache kazi, ufanye kazi, usome. Msome, msome, msome vijana wetu. Mkisoma umetengeneza maisha yote ya familia yako. Tukumbuke wengi wetu tuliopo hapa tunaishi kwenye familia za kimaskini.
Katika hotuba yake iliyochukua takriban dakika 45 iliangazia sana katika kuwashajihisha wanafunzi hao katika kuamini kuwa ndoto zao zinaweza kufanikiwa ikiwa watakuwa na malengo, nidhamu na kujielewa, hususan watoto wa kike.
Nyinyi wa mama, nyinyi watoto wetu, huku nje waume hawako, kuna wanaume tu. Asikusifie mtu akakwambia we mzuri sana, we kama hurlaini, we baada hurlaini ndo namba, we ndo ya pili. Ni hadaa tu. Msome vijana wetu, tunawategemea sana. Nyinyi ndo wazishi wetu, hususan nyinyi wanawake. Msiposoma nyinyi mkaelewa na mkawa na vitu vizuri, sisi tutatupwa tu. Tunawategemea nyinyi. Nyinyi ndo wenye huruma, nyinyi ndo wenye imani, nyinyi ndo wenye utu wa kwanza.
Awali mratibu na mhamasishaji wa taasisi hiyo Amina Mchezo na Anti Umi wakaelezea dhamira na malengo ya taasisi hiyo.
Uhakikishe kwamba unapambana na ndoto yako, uhakikishe kwamba jitihada zote zipo kwenye malengo hayo mpaka unafanikiwa.
Tulifanya debate kwa sababu tulitaka wanafunzi wetu, japo tulikuwa tunaadhimisha siku ya watoto wa Afrika, lakini tulitaka wanafunzi waanze kushtuka kidogo kwamba wanatakiwa wafanye nini na sio tu wakiwa wanasubiria kufanya mitihani. Kwa hiyo tuliwapelekea debate kwa kushtukiza, lakini pia tuliwapa mada siku ile ile ya debate kwa sababu tulitaka waanze kuchangamka wao wenyewe wakiwa wakijua kwamba majukumu yao wakiwa shuleni, nyumbani ni lazima wasome.
Akiwasilisha salamu za Wizara ya Elimu, afisa ufuatiliaji na tathmini kutoka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, naye akasema jambo lililobuniwa na taasisi ya Ishi na Ndoto Yako linakwenda sambamba na azma ya serikali kuu, huku akitoa wito kwa wadau kuziunga mkono harakati kama hizo.
Mashindano haya ya debate au majadiliano ni mashindano muhimu kwa vijana wetu, na kwa upande wa Wizara ya Elimu kuna mchakato ambao unaandaliwa wa kushindana mashindano haya kwa ngazi ya skuli, kwa ngazi mshindi anayopatikana inakwenda kwa ngazi ya wilaya, baadaye tunakwenda ngazi ya mkoa, na mwisho tunaadhimisha mashindano haya katika kilele cha elimu bila malipo.
Kwa upande wake, meneja mauzo kampuni ya Zenda Bottlers ambao wamekuwa na mchango mkubwa katika kufanikisha harakati za kampeni za Ishi na Ndoto Yako, Juma Abdallah, naye alikuwa na haya.
Sisi ni watu ambao tunaguswa na masuala yanayogusa jamii, hasa malezi ya watoto, kwa sababu Zanzibar ya kesho inategemea malezi bora ya watoto ambao wako leo. Na tulishiriki toka mwanzo kwenye mchakato, tuliona debate. Kiukweli hamkutuangusha. Hata sisi ambao tulikuwa ni wadhamini tuliona ni jambo ambalo lina manufaa na limeleta tija, kwa sababu ushiriki wenu ulikuwa ni wa kiwango cha juu sana.
Tukio hilo ambalo liligusa hisia za malezi na kiimani liliwaalika wazazi na walezi, akiwemo naibu katibu mkuu Jumuiya ya Wazazi Taifa anayefanyia kazi zake hapa Zanzibar, Bwana Uthman Ali Mauli.
Tunawashukuru sana, lakini pia wanafunzi mjiandae kuijenga Zanzibar yetu hii. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema hapa, vijana nyinyi tunawategemea kuwa ndo viongozi wa leo, kesho na kesho kutwa.
Vijana wetu baada ya kuchangamsha bongo leo wanapokea zawadi zao, lakini pia watoto kwa ujumla, Mwenyezi Mungu ametufahamisha kwamba hawa watoto Ni mtihani na ni neema kubwa, tuitumie vizuri. Wale wanaotumia vizuri, kwa maana mtoto mwelimishe, mtoto mkuze, kama alivyoashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu mtoto wa kike hasa.
Hafla hiyo ambayo ilikuwa katika maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika, ambapo wanafunzi hao walifanya majadiliano hayo siku ya tarehe 16 mwezi wa 6 huko katika skuli ya Haile Selassie.
So humiliation is a situation whereby a person maybe
Mbali na hotuba zilizojaa mafunzo ya kitaaluma, iliambatana na utoaji wa zawadi na ahadi zilizoambatana na vyeti kwa skuli hizo ambazo ni Haile Selassie, Tumekuja, Dr. Ali Mohamed Shein na Bembela Wanawake, ambao ndio waliibuka vinara wa shindano hilo.
Wapigieni makofi, endeleeni kuwapigia makofi. Wapigieni makofi mpaka wanakaa kitako.
Baadhi ya wanafunzi nao walipata nafasi ya kutoa shukrani na kuelezea ndoto zao.
Tunaishukuru sana Ishi na Ndoto Zako sekta kwa kutuona kwamba wanatupa sapota kuhakikisha kwamba na sisi ndoto zetu zinakamilika kama ambavyo zimetimia ndoto za baba yetu ambaye aliongea hapa awali. Lakini pia tunapenda sana surprise yenu mliotufanyia ya kutufanyia debate ya ghafla ghafla. Tunawapenda sana na tumeenjoy sana hii.
Maneno ya mwisho kwa mkuu wa mkoa katika hafla hiyo yalikuwa ni:
Nataka nione mmeshindana kwenye debate, nataka nione sasa mnashindana na shule. Safari hii nimewaahidi wale form 6, nimewaambia kwamba kila mwanafunzi atakayeleta division 1 kwa kuanzia tu kila mmoja anaondoka na 300,000. Sasa na wanaume na nyie nawatia changamoto. Ukikosa 300,000 afu mwanamama huyo ndo anakupitia kishachukua, sasa wewe utakuwa unaanza skuli, sijui tena kama utaweza kwenda kwengine. Kusoma kunahitaji uache mengine yote. Ndio neno langu la mwisho.
Hili ni tukio jingine kwa taasisi ya Ishi na Ndoto Yako ndani ya kipindi kifupi, ambapo awali walifanya tarehe 28 ya mwezi wa 5 katika kijiji cha Matemwe, mkoa wa Kaskazini Unguja, wakati wa maadhimisho ya siku ya hedhi duniani. Siku ya Mtoto Afrika inaadhimishwa kila ifikapo Juni 16 kukumbuka watoto waliojitoa muhanga katika jiji la Soweto nchini Afrika Kusini miaka 45 iliyopita mwaka 1976. Mtazamaji, na hadi hapa ndio tamati ya makala hii fupi iliyomulika tukio la ugawaji wa zawadi kwa skuli 4 zilizoshiriki mashindano ya midahalo ya kutanua upeo kwa wanafunzi, ikiwa ni katika maadhimisho siku ya Mtoto Afrika iliyofanyika hapa Zanzibar.